Mimi nimekuja, si ndio watu wa Baringo? Na nimekuja mimi ndio tumeongea na my brother Gideon Moi na tumekubaliana na yeye anisaidie tupange mambo ya taifa letu la Kenya. Maendeleo ya Kenya imechelewa. Kenya imechelewa miaka nyingi. We are not supposed to be a third world country. Na ili tuweze kusukuma mambo hiyo ya maendeleo, mimi nimeomba ya kwamba I need more hands. We need broader goodwill. Na ndio sababu tulitengeneza broad-based government ili tuhakikisha kwamba yale ambayo ni ya muhimu kwa Wakenya wote tuweze kusukuma iende mbele. This is not about individuals. This is not about personalities. This is not about parochialism or corners or regions. This is about Kenya. And I want to ask you as the good people of the founding party of our nation to accept for us to work together. Tunakubaliana? Mimi nataka vile vile, mnajua mimi ndio nilikuwa Secretary General ya KANU, na sasa tuko na Secretary General mwingine hapa, Bwana Wainaina, si namna hiyo? Mimi nataka tukubaliane na nyinyi, mkubali ili sasa tuwe na formal engagement kati ya KANU, Si ndio? Ili KANU sasa iwe part of the government of Kenya. Si mnajua tuko na serikali ya mapana na marefu inaitwa broad based. Sasa tupanue hii serikali, KANU ikuwe katikati yake, ndio tupange mambo ya Kenya pamoja. Mimi najua kuna concerns ya mambo ya maendeleo, si ndio? Na nyinyi msikuwe na wasiwasi, kwa sababu ilibidi kwanza nipange pange mambo ya uchumi because we had a difficult time. Lakini sasa tumepangana vizuri, sasa uchumi iko sawa sawa. Mliona juzi barabara ile mliniuliza zote za Baringo, sasa nimetangaza niko na pesa ya kuwajengea. Muliona ama hamukuona? Muliona? Sasa nimetangaza yote, kama kuna moja mbili imebaki nitanyorosha, alafu tutajenga. Jambo la pili, mimi pia nimewapangia Kabarnet, tuweke stadium ya kisasa Kabarnet. Ilikuwa juzi na timu kubwa ya mambo ya maji. That is my next plan ya mambo yenu ya maji. So barabara tumepanga, university iko hapo, maji iko hapo, electrification iko pale, mambo yale mengine yote mimi nimejileta hapa mwenyewe, na mimi nikuje niwaeleze, tunataka, mimi nawaomba tutembee hii barabara pamoja, tuunganishe nchi yetu, tuunganishe wananchi, tuweze kuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Na nimeongea na viongozi wengi, moja yao akiwa ni my brother Gideon hapa, ili tuweze kupanga vile Kenya itaweza kusonga mbele. Mimi nimefurahi sana kufika Baringo, kufika hapa Kabarak na kuzungumza na nyinyi. Nyinyi mnajua hakuna mtu wako kwa uongozi katika Kenya hii ambaye hajapitia chama ya KANU, si ndio? Mimi nikiwa moja yao, si ndio? So tunataka tufaulu tukiwa pamoja.